Shikamoo wakubwa wangu na mjambo wadogo wangu, nikitumai nyote mubuheri wa afya tangu wiki iliyopita tulipokuwa pamoja. Ni wiki nyingine tunakutana katika kipindi chetu tunachokienzi cha Mkulima, tukiwa tayari kujifunza mbinu tofauti za kilimo na teknolojia zinazoimarisha afya. Kama desturi, mie ni wako Frederick Mbala. Karibu. Leo hii kikundi chetu cha Mkulima kilishika njia na kuelekea eneo la Zone T, Juja Farm, Juja Constituency. Tunakutana na mkulima bomba Bwana JM ambaye anafanya kilimo mseto cha mifugo na mimea. Basi tutajifunza mengi hapa shambani. Bwana JM, leo tunafanya nini hapa?
Yes. Karibu sana. Kama leo tunajitayarisha kuweka nyanya. Kuweka nyanya hii ndio venye huwa tunatayarisha kwanza, na tukisha tayarisha hivi ndio tutaitoa kwa bed ndio tuweze kuleta hapa. Karibu sana. Kazi yangu ni kuangalia mifugo, ng'ombe, kuku na pia nguruwe, kondoo na pia kulima mimea yote aina yote juu hapa kwetu weather ni mzuri na kuna nafasi mzuri ya kulima.
Hapo awali wazo la kulima halikuwa akilini kwa sababu ya changamoto nyingi zile amesikia kuhusu kilimo. Baada ya kuhamia eneo hili la Juja Farm na kuona jinsi mashamba ni mengi na yenye rutuba, aligeuza nia yake.
Niliangalia kwa pande hii yetu ya Juja Farm, pande ya Juja Farm na Ruaraka, nikaona kuna mashamba mingi sana watu hawalimi. Na nilipofanya research yangu nikaona kuna mashamba mazuri na hii yenye iko na rotuba mzuri na yenye inaweza fanya mtu apate pesa mingi. Na nilipojaribu nikaona yenyewe yawezekana. Nimekuwa nikilima mimea kama nyanya, sukuma wiki, spinach, malenge, yani aina zote za mimea hapa zinakuwa na zinafanya kwa uzuri, zinafanya vizuri.
Kilimo lazima uwe tayari kujidhabihu na kujitosa kikamili ili ufaulu. Usizingatie kilimo cha tumbo bali kilimo biashara. Nacho kilimo biashara huhitaji ujuzi.
Wacha niseme kazi ya kilimo, kitu ya kwanza lazima kitu ya kwanza ukue kwanza kama hiyo kitu unapenda. Kama unapenda kilimo, hata kama hujui kulima utajifunza kwa wenye wanalima. Sasa mimi nilianza na kujifunza kwa wenye wanalima, pia na mimi nikajaribu kulima na nikajaribu kuinvest kwa huu ukulima. After kuinvest kwa huu ukulima nikaona uko na faida mingi na faida mzuri na pia nikaipenda. Sasa wacha niseme mimi mwenyewe nimejifunza mwenyewe mpaka nikafika mahali niko.
Magonjwa na wadudu ni baadhi ya kero kubwa kwa wakulima. Akiwa mfugaji ng'ombe pia, Bwana JM hapendelei kutumia kemikali nyingi mno kwa mifugo wake. Basi ilibidi afanye utafiti wake hapa na pale.
Nilikuwa najaribu sana nisiweze kutumia dawa mingi kupuliza mifugo zangu, ndio pia nijaribu kuondokea mambo ya kupotea macho, kuharibu ngozi ya hiyo hao wanyama wangu. Nikajaribu kufanya utafiti yangu nione ni nini naweza fanya nikose kutumia chemicals kuzuia hao watoto, kuzuia hao ng'ombe zangu kudungwa na ile inzi, yani tsetse fly. Nikaona huyo tsetse fly hataki kukaa mahali kuna giza. Hiyo ndio sababu unaona juu nimefunika kabisa. Na ndio maana unaona wale ng'ombe wenye wamefunikwa ngozi yao ni nzuri, nyororo na iko na rangi ile yenye inafaa. Lakini ukienda kwa wale hawajafunikiwa, juu wanadungwa na hiyo kitu, ngozi yake inakaa kila wakati haiko sawa na inakaa ikitibiwa. Hata kupata magonjwa inapata kwa urahisi, lakini hizi zingine hazipati.
Lishe bora na utunzi mzuri wa wanyama haswa ng'ombe wa maziwa ndiyo njia moja ya kuhakikisha unapata maziwa mengi, mazuri na mbolea ya kutosha. Naye Bwana JM anafahamu hilo barabara.
Wacha niseme ng'ombe, kila wakati ng'ombe ukimpea chakula vizuri, Lazima atakupea maziwa. Wacha tuseme hao ng'ombe zangu wakienda chini sana hawaendi chini ya lita 200 kwa siku. Na wanakamuliwa mara tatu, asubuhi, saa 7 na jioni. Na siwezi sema ati mimi naweza kosa pesa kwa sababu hapa nyumbani ndio natengeneza ile pesa mingi kuliko huko nje.
Nazo ng'ombe zake kama tu binadamu, hizo hula mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana na jioni. Ndio maana hakosi mahindi machanga, nepia aina hii ya pakchong na silage ili awe na lishe hata wakati wa kiangazi. Magonjwa ni changamoto kubwa sana kwa wakulima. Ili kuepuka pite pite za matibabu na kujaza ng'ombe wake madawa mengi mwilini, Bwana JM aliwaza jinsi ya kukinga ng'ombe zake kutokana na ugonjwa wa mastitis.
Kulingana na utafiti wangu, nilijaribu kutaka kujua sana ni kwa nini ng'ombe mingi zinapatwa na hii ugonjwa wa mastitis. Nikakuja kuona sababu mingi inakuanga ng'ombe analalia matiti yake, na akilalia matiti yake kama ni refu, akilalia hiyo matiti anapata kitu kama infection. Then from there inapata hiyo mastitis. Sasa mimi nikajaribu vyenye sitatumia kama udder boosters, hizo zinafanya hiyo kiwele iteremuke. Sasa mimi hiyo ndio kitu na avoid sana, isiteremshe hiyo kiwele. Ndio hata ikilalia hiyo kiwele yake haiwezi pata any infection. So ng'ombe zangu huwezi hapa kwangu hakutibiwi magonjwa yote inahusiana na kiwele. Sasa kiwele yake ng'ombe, yani maziwa si kiwele. Maziwa ni ng'ombe imebeba. Na ndio maana unaona ng'ombe wakati unaanza kuikamua inakojoa. That is wakati inaachilia hiyo maziwa kutoka kwa mwili na mishipa.
Sababu kuu ya kuanzisha ufugaji wa ng'ombe za maziwa ni kwamba katika ujirani wake hakuna mtu anafuga ng'ombe za maziwa. Wengi wao wanazingatia ng'ombe za nyama na upanzi wa mimea.
Na nikakuja nikaunganisha watu nikawaambia jaribuni kulima hata mahindi. Kukija kukue na ukame, hiyo mahindi nitawanunulia. Hiyo mahindi tutatengeneza silage. Na hizi ng'ombe zangu zitatoa maziwa na nyinyi mtaninunulia maziwa, so tutakuwa tuna move on na hiyo na huo ukulima. Na ni kweli hiyo kitu ilifaulu. Watu wengi saa hii wamelima. Karibu kila shamba hapa watu wote wamelima mahindi. Juu wanajua hata kukikauka iko mahali ya kupeleka hiyo mahindi yenye haijakuwa sawa.
Mbali na ufugaji, Bwana JM ni mkulima shupavu. Naye amepanda mimea tofauti tofauti shambani mwake.
Hii kilimo ya mashamba haitaki ulime kitu moja. Juu unaweza lima nyanya, ulime nyanya mingi, alafu hiyo soko nayo iende upate imefurika kwa soko. Hata hii nyanya unaona nalima kwa sections. Nalima kama hapa nimelima na hii section inaachana na ile ingine na wiki 2, ile ingine inaachana na wiki 3. Sasa hata hii ya kwanza ikipoteza soko, ya pili itapata. Ya pili ikikosa, ya tatu itapata. So hakuna siku mimi naenda hasara. Na soko ni kubwa.
Changamoto katika nyanja hii ya kilimo kwanza ni watu wa vibarua wa kukusaidia shambani. Kisha maji ya kunyunyizia mimea yako, kwani mvua haitegemeki sana, lakini changamoto kubwa ni wadudu na magonjwa.
Changamoto kubwa napata katika hii sekta ya kilima, upande wa kwanza ni leba ndio iko juu sana. Na kupalilia hizi mashamba ndio inakula pesa sana. Lakini ile changamoto kubwa zaidi ni madawa. Kwa Agrovet kumekuwa na madawa mingi yenye hata haisaidii mkulima. Na kusema ule ukweli, ukienda pale unaonyeshwa hiyo kitu itakusaidia sana, lakini ukikuja upige kama hiyo dawa unapata haiwezani na kama mdudu yenye anakula wale wanyama, wale mimea. Sasa inabidi mimi nifanye utafiti wangu nijue mpaka ni dawa gani inaua wale wadudu. Napanda, ndio maana unaona napanda ka sehemu fulani, nakosa kuweka dawa yoyote, nagojea hao wadudu wakuje. Nikishika huo mdudu, mimi mwenyewe nafanya utafiti wangu, najaribu madawa kama 10. Nikishajua ile dawa inaua huyo mdudu, ndiye huwa napuliza kama ni nyanya. Na ndio maana unaona nyanya yangu haijadugwa hata kidogo, na inamalizia mpaka mwisho, kwa sababu kitu ya kwanza najua ile dawa yenye ni mzuri.
Basi Ili kupata suluhu ya maji, mkulima wetu aliamua atafute njia badala ya mvua.
Kitu ya kwanza niko na borehole. Borehole iko na pia nimeweka pampu za maji, mto ya hii side na mto ya hii side. Maji yangu inatoka mbali kwa hiyo mito, lakini inafika. So before nianze hata kutayarisha mashamba yangu nahakikisha pampu zote za maji ziko sawa. So nikianza kulima mimea yangu nahakikisha haikosi maji.
Jinsi siku zinavyozidi kusonga na watu kuongezeka, ajira haswa za maafisini zimekuwa nadra sana kupata. Bwana JM Basi ana hili kwa wazazi.
Mimi ile kitu ningetaka kuambia wakulima, juu wakulima wengi ni watu wa age hii yetu sisi, hii age yenye tuko tunaelekea 40. Sisi ndio wakulima. Ile kitu mimi naweza advise wakulima ni kuwa waonyeshe watoto wao waache kwenda kutafuta kazi, bali waonyeshe kurudi kwa mashamba wapate kazi hapa na pesa. Juu pesa mingi iko kwa ukulima. Kwa hapa kwa ukulima hakuna pesa huwezi pata. Unaweza jihesabia kila mwezi hapa unaweza pata 500 to 1 million every month ukijipaga vizuri. So wazazi, hata badala ya kuogania mtoto wako 500,000 ama half a million apate kazi, hiyo ni pesa inatosha hata umwekee ng'ombe zake tatu na akuwe na shamba mzuri, ajipange vizuri kimaisha, na hiyo ni kazi inatosha, na awe anajilipa pesa ya kutosha. So mimi naweza advise wakulima wote, kama uko na shamba mzuri, hakikisha uko na maji tu, tafuta bolea ile mzuri, weka mimea yako na utapata mafuno mazuri na pesa ya kutosha.
Hakuna pahali hapawezi kuzaa chakula. Inategemea jinsi mchanga wako ulivyo, wewe mwenyewe ulivyojitayarisha na upate mafunzo ya kuzingatia kilimo biashara.
For example, kama hiyo madizi mmeona nimepanda huko na machungwa kama hizo mnaona huko, hizo zote nimenunua pale JKUAT. Lazima nikae karibu na wao juu wao ndio wanajua vizuri kuhusu ukulima. So nikikaa karibu na wao lazima nitatoa mazao mazuri. Na kama hiyo madizi unaona hapo, nimetoa hapo JKUAT na niliadvisiwa na watu ambao wanafanya kazi hapo JKUAT na pia wanafuatilia. Na ninaona ni mzuri juu wamefanya sisi tujue mambo hata hatukuwa tunayajua. So sisi tunashukuru sana kukua karibu na chuo kikuu cha JKUAT.
Soko la mimea kwa sasa ni nzuri na mara nyingi majirani wako watakuwa wateja wa kwanza, nao watakuja kununua zingali bado shambani.
Mbali na kukuza mimea kadha wa kadha shambani, mkulima huyu amekuza matunda tofauti tofauti ambayo watu walidhania kwamba hayawezi mea au kufanya vizuri maeneo haya, ikitia ndani tofaa au almaarufu kwa lugha ya Kimombo apple. Pia amekuza pomegranate au kipenda kukumanga, na pia amekuza grapes. Hii yote imewezeshwa pia na kuishi karibu na watafiti na kuwa karibu na wao na kujifunza jinsi ya kufanya kilimo hiki. Basi mie nikimeza mate, usibanduke, nikirejea tutaangazia mengi kuhusu mkulima huyu bomba.